Kutoka jeshi la polisi ambao wamesema PolePole jisalimishe kwa DCI na ushahidi.
Eh.
Jeshi la polisi bwana limesema Humphrey PolePole yale yote anayoyazungumza ayakusanye sasa
Ehe. Ndio. Anatakiwa
kwa mfumo wa ushahidi, ayapeleke sasa ili aanze kufanyiwa kazi.
ayapeleke. Kwamba bwana mimi nina hili lile.
Soma ukurasa wa 3 wa Nipashe wameweka vizuri kabisa, wanasema jeshi la polisi limemwelekeza aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba Humphrey PolePole kufika katika ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI kutoa maelezo ya ushahidi wa tuhuma anazozitoa kupitia mitandao ya kijamii.
Ah.
Sasa alete kwa mfumo wa ushahidi wanasema, ili sasa azifanyiwe kazi, ambao ni utaratibu wa kawaida kabisa kwamba unapozungumza jambo unataka lifanyiwe kazi.
Yani badala ya
Ili lifanyiwe kazi inabidi usilizungumze tu, ulipeleke
yani badala ya kuongea kule
Document.
document watu walifanyie kazi.
Watu walifanyie kazi.
Sasa nafasi hiyo hapo,
Yani badala ya kuongea kule anapoongea labda.
hiyo ndio nafasi sasa ya kama unataka jambo lifanikiwe, kwa sababu waga anasema changamoto mbalimbali kuzizungumza tu haitoshi.
Kwa hiyo nani kwanza walomwambia apeleke kwanza?
Ni jeshi la polisi wanamtaka
Aha.
Jeshi la polisi.
apeleke kwa DCI, mkurugenzi wa upelelezi.
Kwa jeshi la polisi
Zinatoa tuhuma zile.
sema tu
Kwa sasa tusubiri kama atapeleka, hajajibu.
PolePole.
Tusubiri sasa kama atapeleka, ambaye anazungumza ni yeye sasa.
Kwa hiyo wamemtaka apeleke au wamemuita yeye?
Ajisalimishe
Sapo ajisalimishe.
kwa mujibu wa Nipashe.